Umetoa taarifa yako, umesema kusimamia matumizi ya fedha na nidhamu ya fedha za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza hongera, nilikuona Singida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, klipu imetembea mtaani inaonyesha kwamba kuna watu wawili si Singida Manyoni wamegawana fedha milioni 500. Kule majimboni kwetu kuna wananchi ambao leo ameenda hospitali amekosa dawa kwa sababu hana pesa, lakini kuna watu wawili wa Tanzania kutoka halmashauri wamegawana milioni 500. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo ambalo umepaswa kusimama kwa kweli ni matumizi ya fedha za umma. Matumizi, na hizi taarifa za nani ameiba, nani amekula mabilioni, ripoti ya CAG, hiyo ndo kazi ambayo bunge hili na Watanzania na serikali wanapaswa kufanya. Pesa tukikubaliana kwamba inalipo kodi iende tulipokubaliana. Na Mheshimiwa Balozi, huyu ulikuwa China juzi, tumeona Wachina wanasema kuna mawaziri wawili wamekula rushwa wananyongwa. Sisi na hao watu ambao wanaiba hapa Tanzania, sisi tuwanyonge tu. Mwenyekiti wa kamati anasema kuna fedha imekaguliwa na hoja za serikali za ukaguzi miaka 19 tunapiga kelele hapa. Sasa kama kuna mtu aliiba mwaka jana akaachwa, mwaka huu sitamwacha. Sasa lazima tuwajibishe watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napendekeza kwenye bunge hili, tumepitisha bajeti nyingi, kila tukipitisha hapa, kwa mfano kwenye mafungu yote kwenye wizara hatukutenga fedha ya rushwa, lakini kwenye ripoti kuna mtu amekula rushwa mahali. Hatukutenga fedha ya anasa, kuna mahali watu wamekula fedha ya wananchi. Waheshimiwa wabunge, tukubaliane kwamba tukitenga fedha, South Africa wameunda kamati ya kufuatilia maazimio ya bunge. Wakishapitisha baada ya miezi 6 lazima serikali ije hapa ituambie nani aliiba na yuko wapi, alipewa adhabu gani. Hawa waliopo serikali wataogopa. Lakini kama kuna mtu amepewa ofisi ya umma asimamie mapato ya serikali, asimamie mradi, mradi ukaa miaka 10, umekaa miezi 3, sisi tunatenga fedha? Hapana. Tutenge utaratibu, tuunde kamati ya bunge, akisema maazimio hapa, kamati ile baada ya miezi 6 atuambie, atajwa mtu kwa jina bila kuangalia sura yake. Ndio utaokoa fedha za umma na bunge hili litaheshimika na serikali itaheshimika. Watanzania wanataka maendeleo, wanataka kulipa kodi, lakini kama watalipa kodi ambayo watu wanagawana mtaani, alafu mtu ana VX, mtu anamiliki majumba hapa, lakini biashara yake haijulikani, anakuwa mkanda nje, haijulikani anafanya kazi gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulete nidhamu ya Watanzania. Balozi ulikuwa China, tunyonge watu, mnaogopa nini? Hawa wanaua watu kwa nyuma madawa, wanaua watu kwa presha, watu wamefisiwa nyumba zao kwenye mikopo ya makandarasi hawajalipu. Kuna Mtanzania kwanza amesoma kwa hela zetu, alafu kapewa heshima na Mheshimiwa Rais au chombo kingine, alafu ni mwizi, si tumchekee? Tunyonge watu, wabunge, tunyonge hao watu. Hawa tuwanyonge ili tuweke nidhamu ya fedha serikali. Hayo matilioni tunapitisha, lakini tunataka mwakani akija waziri atuonyeshe kwenye mifuko maalumu amepeleka 100% na miradi ya maendeleo imekamilika. Watanzania watashukuru sana, watapiga makofi. Pale na hayo, naunga mkono hoja tunyonge watu ambao ni wezi wa nchi hii ili tuweze kuheshimiana. Asante mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ndio inatakiwa ipeleke fedha za maendeleo katika maeneo mbalimbali baada ya kuzikusanya. Tumezungumza kwenye bajeti iliyopita baadhi ya wizara tukasema kuna madeni makubwa ambayo wakandarasi wanadai. Kwa mfano, wizara ya maji yenyewe inadai trilioni 4, Rorya Tarime bilioni 134, Songea bilioni 145, Makonde Mtwara bilioni 84, Mafinga bilioni 48 na kuendelea. Hiyo ni madai ya maji tu. Barabara wanadai trilioni 1.2 pamoja na riba. Barabara zetu ni mbovu, na mheshimiwa umekalia kiti hapo, lakini nikikwambia sasa hivi upande gari utoke Singida unaenda Manyara, alafu ukamwambia ni mwenyekiti wa bunge, watakataa wewe sio mwenyekiti wa bunge. Kwa barabara ilivyo na mitikisiko na shida tulizonazo. Maana yake ni kwamba mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa waziri, una kazi ya ziada kufanya. Tunataka fedha ziende kwenye maeneo ambayo tumekubaliana na fedha za mifuko ziende kama zilivyopangwa. Asubuhi wabunge wameuliza maswali hapa, wanauliza matundu ya vyoo, wanauliza miradi ya maji, wanauliza si majosho, wanazungumza madarasa, nyumba za watumishi, barabara mbovu, miradi ya maji. Yote haya yanahitaji fedha. Kwa Mheshimiwa Waziri, tunaomba tusaidie sana katika eneo hili ili kazi iweze kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huwa naenda nafanya utafiti mdogo tu kwenye maduka. Kuna baadhi ya maduka ukienda mengi katika nchi hii unaulizwa ukishanunua hivi, nikupe risiti au nisikupe risiti? Anakupa risiti au anakuuliza Nikupe yenye VAT au usio na VAT? Maanake hii ni mianya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo inapoteza fedha nyingi sana. Walipa kodi ambao wanastahili kulipa ni wengi, wanaolipa ni wachache. Nimeuliza wakasema kumbe natakiwa wafanyabiashara wasajili VAT receipt ili walipe. Kwa nini mfumo usifanyike? Watu walipe kodi ambao wanastahili ili tupate fedha za maendeleo katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia, sina uhakika, kwamba kuna tozo nataka kuletwa hapa ya kutoa msamaha kidogo kwa mafuta kutoka nje. Maoni yangu ni kwamba mafuta ya kula kutoka nje yaongezwe kodi ili viwanda vya ndani vifanye kazi, wakulima wetu watengeneze alizeti, tena ni mafuta safi hayana chemicals, tuwainue wakulima wetu. Kwa Mheshimiwa Waziri, usithubutu kupanga kuleta tozo ya kushusha mafuta kutoka nje ya kula. Leta hapa tupendekeze tuongeze kodi, watu wetu walime alizeti na viwanda vidogo vidogo. Eneo lingine kuna juisi hapa tunapewa chemicals, watu wanalima matunda, maembe yanaoza na yenyewe concept zile kutoka nje za chemicals, waongeze kodi ili matunda ya kwetu yauzwe, machungwa yasiharibike, maembe yasiharibike, watu wetu wanufaike, na hiyo ndio kuwasaidia uchumi uweze kupanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama kuna mpango uache kabisa, hatutaunga mkono.
Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa kuna changamoto ya kimuundo na kiutendaji ya idara ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali pamoja na wakaguzi wa ndani. Changamoto hiyo inatokana na ukweli kwamba mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali anawajibika kiutendaji na kiutawala kwa katibu mkuu Wizara ya Fedha, na mkaguzi wa ndani anawajibika kiutawala na kiutendaji kwa afisa masuhuli wa taasisi husika. Hata hivyo, muundo huu umeonekana kuwa na changamoto ambapo sheria ya ukaguzi wa umma sura 418 haimpi mamlaka mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali kuwawajibisha wakaguzi wa ndani pindi wanapobainika kutenda makosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaendelea kusisitiza serikali kufanya mabadiliko ya kimuundo na kiutendaji ya idara ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali pamoja na kutunga sheria ya ukaguzi wa ndani ya umma ili mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali awajibike kiutawala kwa mlipaji mkuu wa serikali na taarifa yake ya utendaji iwe inawasilishwa kwa katibu mkuu kiongozi kupitia kamati ya ukaguzi ya kitaifa, the National Audit Committee. Vilevile sheria hii iweke masharti atakayomfanya mkaguzi mkuu wa ndani kuwa huru. Aidha, kwa kuwa fungu hili ndilo linalohusika na ukaguzi wa madeni ya wazabuni, wakandarasi na watoa huduma, kamati inaitaka serikali kuhakikisha uhakiki unafanyika ndani ya siku 21 baada ya kupokea nyaraka ili kuondoa changamoto ya ucheleweshaji wa malipo kwa kigezo cha uhakiki. Fungu namba 13, kitengo cha kudhibiti fedha haramu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2025/26 kitengo kiliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 5 162 milioni 443 elfu. Hata hivyo, baada ya uhamisho, bajeti ya fungu hili ilikuwa shilingi bilioni 6 955 milioni 541 171 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi kufikia Aprili 2026, kitengo kilikuwa kimepokea kiasi cha shilingi bilioni 5 663 milioni 305 elfu 859 na senti 5 kwa ajili ya matumizi ya kawaida, sawa na asilimia 109.7 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilibaini kuwa kitengo hiki bado kinakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, mabadiliko ya mara kwa mara ya mbinu za kihalifu katika masuala ya utakasishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Mbili, ongezeko la matumizi ya sarafu za kidijiti zinazotumika kutakatisha fedha. Na tatu, matumizi ya fedha taslimu ambayo huchangia kwa kiasi kikubwa kutakatisha fedha haramu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na changamoto hizo, kamati inaitaka serikali kukiwezesha kitengo kuwa mamlaka kamili yenye watumishi wake watakaowajibika kwa mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ili kuongeza uwajibikaji na kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Aidha, kamati inakishauri kitengo hiki katika utendaji kazi wake kisiwe kikwazo kwa maendeleo kwa mtu mmoja mmoja na uchumi kwa ujumla. Fungu namba 21, hazina. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2025/26 fungu namba 21 liliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 459 milioni 579 87 elfu Hadi kufikia Aprili 2026, fungu hili limepokea jumla ya shilingi trilioni 1 997 bilioni 897 milioni 695 elfu na 78 na senti 83, sawa na asilimia 81.23 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya majukumu ya fungu namba 21 ni kusimamia mapato na matumizi ya fedha za umma, kusimamia sera, sheria, kanuni na miongozo ya fedha, ununuzi wa umma, ubia kati ya sekta ya umma na binafsi, pamoja na usimamizi wa bajeti ya serikali. Katika uchambuzi wa utekelezaji wa majukumu ya fungu hili, kamati imebaini yafuatayo. Moja, bado matumizi yasiyo na tija yameendelea kuwepo katika mafungu mbalimbali ya serikali. La pili, uchumi wetu kwa kiasi kikubwa unaendeshwa na matumizi ya serikali, ambapo ushirikishwaji wa sekta binafsi kwa njia ya ubia ni hafifu, na hivyo endapo mapato ya serikali yatatetereka, ni wazi kwamba tunaweza kuwa na msukosuko kwenye uchumi wetu. Tatu, maafisa masuhuri kupanga bajeti bila kuzingatia hali ya uchumi na hali ya upatikanaji wa fedha kwa serikali. Nne, maafisa masuhuri kutofuata sheria ya bajeti na sheria nyingine za kusimamia matumizi na kutekeleza miradi ya maendeleo. Tano, serikali kuuziwa bidhaa na huduma kwa bei ya juu kuliko gharama za soko pamoja na kutumia mfumo wa kidijitali wa NeST kufanya manunuzi. Na mwisho, matumizi mabovu ya rasilimali za umma kama vile magari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaitaka serikali kuhakikisha kuwa inashughulikia changamoto hizo katika mwaka wa fedha 2026/27 na kuacha utaratibu wa kupanga bajeti bila kuzingatia hali ya uchumi na upatikanaji wa fedha ifikapo mwaka 2027/28. Fungu namba 22, huduma za mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 25/26 fungu hili liliidhinishiwa kiasi cha shilingi trilioni 3 bilioni 147 milioni 920 108 elfu. Hadi kufikia Aprili 2026 jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 33 milioni 607 754 na 261 na senti 47 zimepokelewa sawa na asilimia 64.6 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, fungu hili lina jukumu la kuandaa majibu ya hoja za ukaguzi zilizoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hata hivyo, taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2024/25 ilibaini kuwa asilimia 67 ya hoja zilizoibuliwa kwenye ripoti ya serikali kuu hazijafanyiwa kazi na kutolewa mrejesho, na baadhi ya hoja ni za miaka 17 hadi 19. Kutofanyiwa kazi kwa hoja hizi imepelekea hoja nyingi kujirudia mara kwa mara na hivyo kuendelea kupunguza ufanisi wa matumizi ya fedha za umma pamoja na utekelezaji wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia umuhimu wa kufanyia kazi hoja za ukaguzi katika kuimarisha na kuongeza ufanisi wa matumizi ya fedha za umma, kamati inaitaka serikali kupitia fungu hili kuhakikisha inafuatilia na kuandaa majibu ya hoja za ukaguzi ili bunge liweze kuishauri serikali. Aidha, taarifa hiyo iwe inawasilishwa kwenye kamati ya PAC na LAC ambao kwa mujibu wa kanuni wataleta mrejesho wa utekelezaji wake bungeni. Vilevile, kamati inalishauri bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mapendekezo yaliyowasilishwa serikalini kwa ajili ya kuchukua hatua za kinidhamu kwa wabadhirifu yabainishe ni nani mhusika, hatua zipi zichukuliwe ili kuleta uwajibikaji na nidhamu ya fedha za umma. Hali ilivyo hivi sasa, mapendekezo mengi yanapelekwa serikalini kiujumla na hivyo kutoa mwanya wa lipi lifanyiwe kazi na lipi lisifanyiwe kazi yoyote. Fungu namba 23, idara ya mhasibu mkuu wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2025/26 idara ya mhasibu mkuu wa serikali iliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 103 865 milioni 776 elfu. Hadi kufikia mwezi Aprili 2026 idara ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 114 667 milioni 357 109 sawa na asilimia 110.4.
Ya bajeti iliyoidhinishwa. Ufanisi wa utekelezaji wa bajeti ulitokana na nyongeza ya bajeti ya matumizi ya kawaida ya shilingi bilioni 39 180 milioni na hivyo kuifanya bajeti ya matumizi ya kawaida kufikia kiasi cha shilingi bilioni 138 214 milioni na 314. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya jukumu la fungu hili ni kusimamia mfuko mkuu wa serikali.